Ile siyo content hata kidogo, ule ni ushamba uliopindukia. Ni maneno ya David Pasco alimaarufu kama Friji Bovu ambaye ameweza kutoa maoni yake baada ya klabu ya Yanga kumtambulisha Mohamed Hussein kwa kutumia kibonzo ambacho wengi walikitafsiri kama ni rais wa heshima wa klabu ya Simba. Kwa mjibu wa David Pasco, anadai kwamba ile promo ya Yanga kumdhalilisha bilionea namba moja Tanzania, hata Zimbwe akiona ataumia sana. Kifupi, wananchi wamefanya kitu cha ovyo kuwahi kutokea, hata kama ni utani wa jadi, lakini huwezi weka kibonzo kama kile halafu ukamdhalilisha kwa vitu visivyo kawaida. Tulijiuliza ile picha aliyechana Sowah iliharibu image ya kiongozi wa Yanga. Hii video yenu inaenda kugusa maisha ya watu na familia zao. Kumdhalilisha mtu mwenye heshima kubwa ndani ya nje na nje ya mipaka ya Tanzania haiko sawa, aliweza kuzungumza mchambuzi huyo, huku wengi wakidai kwamba kitendo ambacho kimefanyika na klabu ya Yanga basi walikuwa wanalipa kisasi kwa Simba ambao wao wakati wanamtambulisha Jonathan Sowah basi walionekana akiwa anachana picha ya Engineer Hersi, lakini baadaye taarifa zikatokea kwamba wakati wanafikiria namna ya kumtambulisha Zimbwe Junior, basi walifikiria namna gani ambayo anaweza kutumika Zimbwe Junior kuwakera klabu ya Simba, lakini baadaye Zimbwe aligoma kutumika kuwakera klabu ya Simba kwa kudai kwamba anawaheshimu sana, na ndipo ambapo maafisa habari ya klabu ya Yanga wakaamua kutengeneza kibonzo hicho ambacho kilionekana kikiwa kinadhalilisha watu. Kwa mjibu wa David Pasco, anadai kwamba ile picha ambayo ilichanwa na Jonathan Sowah haikuwa na haribu image ya mtu yoyote yule, ila kwa kitendo ambacho kibonzo ambacho amekiweka wao kinadhalilisha mtu ambaye anaheshimika nje na ndani ya Tanzania, hivyo haikutakiwa afanye hivi, na ile ilikuwa sio content hata kidogo, ila ulikuwa ni ushamba ambao umepindukia. Aliweza kutoa maoni yake hayo kutokana na kile ambacho kilifanyika wakati wanamtambulisha Zimbwe Junior. Haya yote yanaendelea kutokana na utambulisho ambao unafanyika wa vilabu vya Simba na Yanga ambao wengi wamekuwa wakitafsiri kwamba ni kama washindani zaidi, kila mmoja anataka aoneshe ujuzi wake kwenye kitengo cha habari na mawasiliano, kuona ni namna gani wanamtambulisha mchezaji huyo.